Q-Chief ametangaza amani na TID, mshikaji wake wa zamani ambaye walikosana, na kwa mujibu wake ni kwamba kwa miaka 10 walikuwa hawazungumzi kabisa. Basi leo amekuja na vibe tofauti, akiweka picha wakiwa pamoja enzi wakiwa marafiki, akiandika anaitwa Khalid Muhammad au Kigogo Warioba. Leo nachukua nafasi hii kuanza rasmi mwaka 2024 kwa style yake kubwa na tofauti. Nitaanza kwa kupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya katika harakati zako. Nimevutiwa sana na jinsi unavyopambana, unastahili pongezi. Lakini pia nichukue nafasi hii kukujuza kwamba sina tofauti zozote kati yangu mimi na wewe. Ule ugomvi usiokuwa na maana wala malengo umefikia tamati. Kuna kesho, tusijeshindwa kuja kuzikana kisa watu ama vitu vidogo. Hatua ni sehemu ya ukomavu na ujasiri katika maisha. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Sijui lakini can't wait to see us on one stage. Enough love, enough respect. TID ametag pia na watu hapa ni yeye vujivenga watoto wadogo. Alafu TID akawa amecomment hapa kwenye posti ya mwanae akimwambia naiona Top Band Reunion Concert pale Havoc Masaki. Let's do this cousins. Na wengi sana wamefurahi kuona kwamba jamaa wanarudisha ule ushikaji wao. Kaja kuweka tena picha nyingine wakiwa pamoja. Actually hii ni picha ambayo nilifanya nao interview muda mrefu sana, walikuja Bongo 5. TID alikuwa amepiga bleach fulani hivi amazing. Alafu nguo nguo inaong'aa kama gold hivi, alikuwa amekuja pamoja na niliwafanyia interview. Kipindi hicho ilikuwa kuna kitu anakifanya. So hii ni picha nyingine Q-Chief ameweka akisema 10 years hatuongei, hatusemeshani, hatusalimiani, it's time to reconnect me brother. Tulianza na rasta, leo tuna vipara, muda wa kutafuta miamala kwa lazima na kuhakikishia mzee wangu no regret at all. Kamtagi hapa pamoja na watu wengine. So ni jambo jema kikweli, hawa watu wawili wakisimamaga pamoja mambo yanakuwaga mazito kweli kweli. Can't wait kuona nini ambacho atakifanya tena pamoja.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.